Mukwala hana, yani hajapiga kupiga hata mwamba. Unamwanzisha Soa kwenye timu yetu sisi waseka ambaye anaongoza goli magoli sasa hivi ni Mukwala, ni Soa. Unakuja kumwanzisha mtu ambaye hana hata on target moja, yani kama mtu kabeti vile, yani sisi tunapolia kwenye mkeka, tunalio kwenye mkeka, tunacheza la sita kwa
Bwana, kwa hiyo unataka Matola aondoke?
Aondoke. Makocha wangapi wamepita kwenye Simba? Yaani makocha wamekuja wangapi? Mtu gani ambaye aondoke? Ukute mimi na hapa ndugu mwandishi, ukute ndio alikama kusema kwamba kuna jasusi wetu kwenye timu ya Simba sini. Ukute ndo Matola mwenyewe huyu. Matola aondoke, ndo Matola. Ndo makocha wangapi wameondoka kwenye Simba yetu? Makocha wangapi wamekuja wazuri? Wamekuja makocha wazuri wangapi? Wewe unafuatilia mwenyewe, unaangalia makocha wazuri. Ni Matola, kwani aondoki? Kwa nini aondoki? Makocha wangapi wamekuja kwa Simba? Angalia blaza yangu sasa hivi akati anayopitia, angalia. Angalia blaza yangu kile anayopitia hiyo. Anasababisha nani?
Mwambie sija akakata roho tu. Sasa unaamini Matola akiondoka mtakuwa mna nafuu?
Matola aondoke. Matola aondoke kwenye timu yetu. Matola huyu jasusi anasema yeye Ally Kamwe. Sisi hatutaki kupepesa macho hata kidogo. Jasusi huyo jasusi anasema yeye Ally Kamwe ni Matola. Nani sasa?
Nani sasa? Mzee wa ungo, mzee wa ungo. Ngoja tuanue matanga, ngoja tuanue matanga. Inuka kidogo tuanue matanga. Leo tunazika, tunasafirisha. Mzee wa ungo. Mambo ya boli tu haya mzee ungo.
Na ule pale refa ule pale. Utakapomkuta ule refa. Ule refa ule pale anafanya kazi Dar es Salaam. Ule kocha ule refa aliochezesha mechi anafanya kazi Dar es Salaam.
Tena.
Nimemkuta ule pale. Mimi mwenyewe nafanya kazi pale.
Kwa jasusi wa Ally Kamwe wanasema ni Matola. Kwa nini unasema na
Jasusi wa Ally Kamwe? Jasusi anasema Ally Kamwe.
Mama Samia namuomba Mama Samia, namuomba Mama Samia. Namuomba Mama Samia. Aondoe wale watu Simba Sports Club.
Simama.
Matola Mangungu anatumizia timu yetu, sisi tunakufa kwa sababu ya Simba. Unajua mimi nimepitia mambo mangapi mpaka nafika hapa katika uwanja?
Umepitia mangapi? Pole sana. Ni nini ambacho unapitia?
Naweka maisha yangu laani kwa sababu ya mambo ya Simba, mimi naumia.
Nini umekiona leo labda kiongezeke kwa Simba? Umeona kimekuwa ni tatizo kubwa sana kwenu.
Kiongezeke, Mangungu aondoke, Matola aondoke, wale waje viongozi wapi waje tusajilie timu tunataka sisi wana Simba. Misimu minne tunafungwa na Yanga mara sita, tunafungwa na Azam. Hii Simba.
Tunafungwa mara saba.
Hii Simba. Hii Simba.
Ni Simba.
Mimi naumia. Mimi naumia. Mimi nitakufa kwa sababu ya Simba. Mimi nitakufa kwa sababu ya Simba.
Sasa mzee wa ungo, Matola manake hamumtaki. Mnaamini mkiletewa nani mtakuwa sawa? Pep Guardiola au Jose Mourinho?
Matola aondoke, Matola ndo kirusi. Kapita Batevi kaonekana mbovu.
Matola ndio Yesu anasema Ally Kamwe ndo Matola.
Kapita sijui nani Fadlu kaonekana mbovu. Kapita kila kocha kaonekana mbovu, Matola ndo mzima. Yeye ndo mzuri kuliko makocha wote. Matola aondoke, atuache timu yetu. Mangungu aondoke, Mangungu Yanga kila mtu anajua.
Simliamini.
Umeelewa? Mangungu ni Yanga kila mtu anajua. Mimi naumia kwa sababu ya Simba. Mimi naikalaani maisha yangu kwa sababu ya Simba. Mungu ndo anajua na Mungu ndo shahidi.
Simliamini, lakini timu akipewa Matola wachezaji wanapata morali ya hali ya juu.
Morali ipo wapi? Tumefungwa goli 2 na Azam. Morali ipo wapi?
Mmeshinda dhidi ya Mbeya City.
Hatuwataki Matola aondoke yeye na benchi lake la ufundi.
Mbeya City na Azam. Mbeya City sasa na Azam. Sisi tunaumia, sisi tunaumia, sisi tunaumia, sisi tunaumia.
Tunaumia.
Sisi tunaumia ukweli ujue.
Tunaumia kweli. Tunaumia.
Sisi tunaumia kweli ujue.
Sasa
mimi natoka Tanga nakuja hapa sababu ya Simba. Mimi natoka Kilindi natoka hapa kwa sababu ya Simba ujue. Umeelewa sijui?
Sasa kwa hali unaona ubingwa?
Aondoke.
Kwa hali
Matola aondoke. Alafu na isitoshe vile vile wanachama tupewe haki zetu.
Kwa hali hii unaona ubingwa?
Ubingwa unauona kwa hali hii?
Sio ubingwa tu. Tutafungwa zaidi ya mara 20 na Yanga na ubingwa hatuchukui. Tutafungwa kila siku mpaka na timu zisizojulikana. Umeelewa sijui? Mimi naumia, siwezi kuongea sana kwa sababu gani? Mimi najiona kabisa kama Israeli ananiona huyu hapa ananipata. Umeelewa vizuri?
Nani? Mdogo wangu.